Basi tutaingia kwenye kichwa cha somo kinachosema uponyaji wa kimungu. Uponyaji kutoka kwa Mungu ama uponyaji wa kimungu. Na maandiko tutakayoangalia ni kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 8 mstari ule wa 16 na 17. Uponyaji wa kimungu au uponyaji kutoka kwa Mungu. Maandiko ni Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 17, wa 16 hadi 17. Biblia yangu inasema Mathayo sura ile ya 8 mstari ule wa 16 kianzia ule mstari wa 14, anasema, naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uenda. Samahani, Mathayo 8:7. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango. Nadhani nimelinukuu tofauti hilo andiko la Mathayo sura ile ya 8 na ponyaji. Aya, mstari ule wa 5 anasema, na alipoingia Kapernaumu, afisa mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule afisa akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, au huyu njoo, huenda, na watumwa wangu fanya hivi, ufanye. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, mimi nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka ni lile andiko linalosema kwamba Yesu aliingia kwa makutano aliwahurumia akawaponya. Nadhani kwenye Mathayo nimenukuu vibaya hapo, lakini tuendelee, tutapata maandiko mengineyo hapo. Nikasema uponyaji wa kimungu, uponyaji kutoka kwa Mungu. Lakini hapa inaelezea juu ya mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu akiwa na mtoto wake anaumwa. Baada ya kumwendea huyu afisa akamwambia kwamba Bwana, mtoto wangu anaumwa. Yesu akamwambia nitakuja nifanyeje? Nimponye. Lakini yule afisa akasema, mimi ni askari, ni mtu mwenye mamlaka, nikiamuru askari fulani aende akafanye kitu fulani huwa anaenda. Kwa hiyo wewe Yesu, ikiwa una mamlaka ya kuweza kuamuru chochote, najua unaweza, sema neno moja na mtumishi wangu fanyeje? Apone. Yesu akashangaa kwa ile imani aliyokuwa nao yule afisa. Na toka hapo sasa yule kijana wake alipokea uponyaji. Kilichomshangaza Yesu ni ile imani. Lakini kutoka hapo nasema uponyaji kutoka kwa Mungu ni sehemu ya wana wa Mungu. Uponyaji kutoka kwa Mungu ni sehemu kwa wana wa Mungu. Ni sehemu, ni haki yako. Ni haki kumuita Mungu akuponye. Ni haki yangu kumulilia Bwana aniponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni haki yako, ni haki yangu kumwomba Bwana atuponye. Ni haki yangu, ni haki yako kumwomba Bwana aponye. Na uponyaji kutoka kwa Mungu nimesema ni sehemu kwa ajili ya wana wa Mungu, lakini ni sehemu ya Injili. Yesu alibeba uponyaji kama sehemu ya nini? Ya Injili. Injili imebeba uweza. Injili imebeba majawabu. Sio kwa watu ambao hawajaokoka, hata kwa wana wa Mungu tuliookoka. Neno la Mungu limebeba majawabu kwa ajili yetu. Kwa hiyo uponyaji ni haki yetu kumuita Mungu atuponye.
Tunapopita kwenye kuumizwa, tunahitaji kuponywa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa nini tunasema uponyaji kutoka kwa Mungu ni haki kwa wana wa Mungu? Kwa sababu kuna uponyaji aina kama tatu hivi. Uponyaji wa kwanza ni uponyaji watapita mstari, uponyaji kutoka kwa Mungu. Huo ndio uponyaji mkuu namba moja. Lakini uponyaji wa pili ni uponyaji kutoka kwa matabibu. Lakini uponyaji wa mwisho na sifuri kabisa ni uponyaji unaotokea kwenye waganga kienyeji, ambapo watu wanakimbilia huko lakini hawaponi. Badala yako huwa wanawekewa vitu fulani, alafu baadaye yale mambo huwa yanawarudi na kuwadhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu hiki cha Mathayo nasema kwamba ni Mathayo aliyeitwa Lawi, aliyekuwa mtoza ushuru katika mji wa Kapernaumu, mwana wa Alfayo. Huyu alikuwa ni mwana wa nani? Wa Alfayo. Mwandishi wa kitabu hiki cha Mathayo ni Mathayo aliyeitwa Lawi, au baada ya kumfuata Yesu, Yesu akamuita Lawi, na huyu ndiye aliyekuwa mtoza ushuru wa mji wa Kapernaumu, naye alikuwa mwana wa Alfayo. Kisoma Mathayo 9:9 anaeleza hapo, na Marko sura ile ya 2 mstari ule wa 14. Maana ya jina Mathayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, au zawadi ya Mungu, au zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa jina Mathayo linaitwa zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mahali pa uandishi kilipoandikwa ni Palestina. Hii kitabu cha Injili ya Mathayo kilipoandikwa ni Palestina. Ni Israeli, kwa eneo lile la Palestina. Lakini naona mwaka wa uandishi katika kitabu hiki ni kati ya miaka 60 BK, au baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, miaka 60 baada ya Yesu amepaa, basi hiki kitabu cha Mathayo kiliandikwa. Wengine anasema inasadikika ni kitabu cha kwanza kuandikwa, lakini wengine anasema hapana. Kwa hiyo hiyo ndio Injili iliyoandikwa pale Palestina kati ya miaka hii ya 60 BK. Ujumbe mkuu wa kitabu cha Mathayo, popote unaposema kuanzia sura ya kwanza mpaka ile 28, ujumbe mkuu wa kitabu hiki cha Mathayo ni Yesu ni mfalme na Masihi. Yesu ni mfalme na Masihi. Utakuta maneno ya ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Maana yake Yesu ni mfalme na Masihi aliyetabiriwa, sasa ndiye aliyekuja sasa kuchukua nafasi ya kuwa mpaka mafuta wa kuokoa na kuponya wale waliopotea katika maovu, na si kuponya waliopotea katika maovu, kuponya magonjwa. Mambo matatu ambayo Yesu aliyafanya duniani. Kwanza alihubiri, jambo la pili alifundisha, tatu aliponya. Mambo mangapi? Matatu. La kwanza alihubiri Injili, la pili alifundisha watu kuwa wanafunzi, la tatu aliponya watu magonjwa yao. Haya mambo matatu Yesu aliyafanya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 20 yote, akifundisha katika masinagogi na kuhubiri Injili na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila namna waliokuwa nayo watu. Yesu aliponya magonjwa na maradhi ya kila namna kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwahurumia sana makutano. Tatu, nasema uponyaji wa kimungu ni moja ya misingi 16 ya imani yetu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunaamini uponyaji wa Mungu kutoka kwenye Biblia ni moja ya misingi 16. Msingi huo ni ule wa 12 ambao unaeleza uponyaji kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na sababu sasa, sababu za kuponywa na Mungu. Sababu za kuponywa na Mungu. Tunasema tunaponywa kwa sababu ni ahadi ya Mungu mwenyewe kupitia mwanaye Yesu Kristo alipokuja kuokoa na kuponya hapa duniani. Yesu alipokuja, Mungu aliahidi tangu zamani ya kwamba yeye ataponya. Aliahidi kupitia manabii ya kwamba Yesu yeye atakayejeruhiwa atabeba masikitiko ya watu wengi, na kwa kupigwa kwake sisi tunapona. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwenye ile Isaya anaeleza ile 53 mstari ule wa 4 na wa 5. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu mwenyewe ulio katika Kristo Yesu. Alipokuja hapa duniani alihubiri, alifundisha, aliponya. Na sisi tuna wajibu wa kuhubiri, kufundisha watu na kuponya. Tuna wajibu wa kuhubiri Injili, kufundisha watu ukweli wa neno la Mungu, lakini kuponya ni sehemu yao. Haleluya. Lakini tunasema kwamba ni ahadi ya Mungu mwenyewe kupitia ukombozi, kwa sababu tatizo la ugonjwa au magonjwa au maradhi ni matokeo ya anguko la dhambi toka baba yetu Adamu. Ni mlango uliofungua ili watu waingie kuteswa. Ni mlango uliofungua ili adui akadhuru watu wengi. Kwa hiyo tunasema kwamba ni ahadi ya Mungu kwa sababu tatizo la magonjwa au ugonjwa ni matokeo ya anguko la dhambi kwa mwanadamu toka Adamu. Biblia inaonyesha matatizo ya kiroho ni msingi wa matatizo haya ya magonjwa. Anguko la matatizo ya kiroho kutoka Adamu ndio alifungua mlango wa maradhi mengi kuwatesa watu. Sasa anapokuja Yesu mkombozi anaturejesha kwenye uponyaji. Kwa hiyo uponyaji ni haki yetu tuliyookoka, si kitu ambacho cha kuona shaka. Ni jambo la kumwendea Mungu kwa imani na kumwambia Baba, niko hapa, niponye. Tumbo hili linauma, niponye. Kichwa hiki kinauma, niponye. Ndoa yangu imekaa hivi, ponya. Kwa nini? Adui kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Kitabu cha Luka sura ya 10:10 anazungumza kwamba mwivi haji aibe na kuharibu, bali Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nalo nini tele. Kwa hiyo tunasema kwamba tatizo, anguko la kiroho manake lilifungua mlango wa adui kuweza kuleta magonjwa na madhara. Na dhambi imeleta madhara mengi, imeleta hasara nyingi, imeleta mateso mengi, imesababisha vifo vya watu wengi. Dhambi imeleta madhara mengi, imefungua magonjwa kwa watu wengi. Watu wako kwenye tabu, watu hawana furaha, watu hawana amani, watu wanaingia bali madam tu amekwenda, lakini anapita kwenye mateso. Nataka nikutangazie, yuko Yesu mwenye kuponya, yuko Yesu mwenye kuinua, yuko Yesu mwenye kutuuisha. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana mponya nayo. Mungu wetu ameahidi kutuponya. Ni wewe tu kuongeza kiwango chako cha kumwamini Yesu katika uponyaji. Haleluya. Nasema dhambi ndiyo iliyoathiri hali za watu kiroho na kimwili. Yohana sura ile ya 5. Yohana sura ile ya 5. Yohana sura ile ya 5. Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 5. Kama umepata hapo naweza kutusomea. Yohana 5:5. Yohana 5:5. Kama hujafika nasoma. Biblia inasema Yohana 5:5, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa au birika, Katika bwawa la maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, mara yule akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa hiyo tunaona huyu mtu Yesu alikutana naye alipokuja moja ya Injili, anapotembea alikutana na mtu ambaye ameumwa miaka 38. Hebu wewe piga hesabu, miaka 38 magonjwa yamekushambulia. Nataka nikuambie, kama ni madaktari watakuchoka, kama ni familia zitakuchoka, kama ni watoto wanaweza wakakuchoka, unabaki peke yako.
Kwa hiyo mtu alikuwa ni mgonjwa. Yesu Kristo katika pitapita zake za Injili akakutana naye. Alijua kwamba huyu mtu amekuwa hawezi kwa siku nyingi. Miaka 38 ni mingi jamani. Umri wa mtu karibu anakwenda uzeeni huko. Tunamuomba na mke wangu, binti yangu moja alikuwa na sasa Mungu alikuwa anauma sikio. Sasa ile sikio tibiwa tibia hasikii. Tibiwa tibiwa hakuna sababisho. Kama ni fedha zimepukutika, kama ni mali amegharimia vya kutosha. Hebu angalia hata wewe kwenye maisha yako. Kitu kinachochukua bajeti kubwa ya kuweza kuleta kuweza kutumika kwenye maisha yako, inawezekana mojawapo sehemu kubwa ni magonjwa. Hata kwenye jamii zetu kitu kinachochukua bili kubwa ni magonjwa. Lakini Yesu ashukuriwe, yeye ni daktari wetu. Yupo tayari kutuponya. Ni sisi tu kumwamini. Na sasa tunapozidi kuelekea, magonjwa yanakithiri duniani, yanazidi kuongezeka duniani. Twende kwa nani? Kwa Yesu pekee kuna maneno yenye uzima. Kwa Yesu pekee umebaki uponyaji halisi. Unaweza ukaenda huko sawa, utakimbilia kwa daktari. Kwa nini? Ni kitu chema kupima, kuchunguza. Lakini nataka nikwambie wewe, pambana ulimwengu wa roho, maana hayo magonjwa inawezekana ni mlango adui akataka kukupoteza kwenye ramani fulani. Ukisimama katika roho na ukaendelea na matabibu wako, masumbuko yanaweza kuwa sehemu ya kikwazo. Lakini jambo lingine, kuvunjika moyo na siku zilizopita ulizodhoofishwa imani yako. Inawezekana uliwahi pita kwenye kuumwa ukadhoofishwa, imani yako ikadhoofishwa na masumbuko yale yakakukatisha tamaa, ukasema nitaponya mwenyewe mimi nitapokea uponyaji kweli. Jamani, Yesu anaponya. Natangaza Yesu anaponya. Ukiamini anaponya. Hata kwamba uli Marko sura ya 5:26. Marko 5:26. Lakini jambo lingine, kuangalia watu watakuonaje, watakuelewaje, watasemaje. Yaani mtu ni mgonjwa, jamani, vitu vya ajabu sana. Mtu anaumwa, amekuja kanisani. Kanisani ni sehemu yako ya kukimbilia na kuhitaji uombewe au upokee uponyaji. Mwingine anakuja sasa watanionaje? Na mimi nitaonekana naumwa. Sasa si mgonjwa wewe? Kuumwa unaumwa, kuitwa uombewe hutaki, kushirikisha watu wa Mungu hutaki. Hiyo ni adui anataka kubania kwenye kona fulani, ubaki kuwa dhaifu. Watu wataniona na mimi nitapita mbele, itaonekana mimi nina tumbo linauma. Hakuna asiyeumwa, hata tunayehubiri hapa watu tunaumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wote huwa tunaumwa, lakini Bwana huwa anatuponya. Haleluya. Kwa hiyo kuonekana watu watasemaje. Lakini kitu kingine tunasema kwamba kukosekana kwa karama za miujiza na uponyaji. Hili linaweza kwa sababu ya watu kutopokea nini? Uponyaji au kizuizi. Tunahitaji karama za Mungu zifanye kazi. Karama za uponyaji, karama za imani na uponyaji zifanye kazi na miujiza ndani ya kanisa la Bwana. Kwa sababu watu wanaingia ni dhaifu. Tunahitaji uponyaji kutoka kwa Mungu. Maana uponyaji ni ahadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini jambo lingine, kutokuamini kuwa Mungu anaweza kukuponya. Kumwekea shaka Mungu kwamba hawezi kukuponya. Nasema Mungu anaweza kukuponya. Nakwambia Mungu anaweza kufanyaje? Kuponya. Mungu anaweza kukuponya. Sasa niruke niende njia za kupokea uponyaji alafu tuingie tuombe. Njia za kupokea uponyaji. Niache sifa za mtu kupokea uponyaji, lakini niende kwenye njia za kupokea uponyaji. Jambo la kwanza, njia ya kwanza ni kuomba mwenyewe. Kuomba mwenyewe ni njia ya kupokea uponyaji kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Omba mwenyewe, usinyamaze kimya. Sasa mtu anakupiga ngumi, anakudupua ya kwanza, anakudupua ya pili, umebaki mimi basi bwana. Wanaoweza wao wanajigeuza. Sasa sijasema kapiganage na watu. Wanaoweza wanageuza. Adui akikupiga nao wanatupia kwa jina la Yesu. Na wewe unatupia kombora kwa jina la Yesu. Hata wewe unashambuliwa umebaki. Unashambuliwa umebaki. Unashambuliwa umebaki. Omba Mwenyewe usinyamaze kimya. Mara unaumwa, mara unapita kwenye pambano, au familia yako au mke wako au watoto wako, paza sauti kwa Yesu ya kwamba Yesu uliyeponya yule mtu miaka 18, miaka ile 38, unaweza kuniponya na mimi. Uliyemponya mkwe wa Petro tena na homa, magonjwa ya kawaida kabisa, Yesu alimponya mkwe wa Petro. Tunasoma Biblia ya kwamba Yesu alimponya mkwe wa Petro kwa homa. Kwa unaweza kalitia jina la nani? La Bwana. Kwa njia ni kuomba mwenyewe. Waebrania 11:6 anasema kila mwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Lakini jambo la pili ni kukubali kuombewa na watu wengine. Jamani, hii ni vita. Mwambie mwenzako hii ni vita. Kwa hiyo waamini na watu wengine kwamba anaweza kukuombea na ukafunguliwa. Usiwatilie mashaka. Ngine anasema yeye ataniwekea mkono mwenyewe fungo yule mwenye mapengo yule. Alafu nitapona mwenyewe mimi, mwenyewe yule. La saba anacheti hana. Nataka nikwambie Mungu ni mponyaji. Anaweza kutumia chochote. Anaweza kutumia watoto wako hao hao. Wewe unapomwambia watoto weka mikono, mwingine kamata tumbo, kemea kwa jina la Yesu. Na unapokea uponyaji kwa kupitia tu watoto. Nataka nikwambie muamini mtu mwingine kwamba anaweza kukuombea na ukafunguliwa katika udhaifu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo andiko ni Mathayo 9:35. Tumeangalia pale. Lakini jambo lingine, kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kwa dhamira ya kweli kunafanya mtu apokee uponyaji. Unapomtumikia Mungu, na wewe ukaja mahali hapo mkawa kweli unaumwa, lakini unaambia nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye umedhamiria, umetoka kulikuna. Ukitoka hapo kila kitu burudani. Ponyaji umepokea kwa sababu ulikuwa unamtumikia nani? Bwana. Na Mungu anamponya mtumishi wake akiwa kwenye mlaba. Haleluya. Tumikia Bwana, Mungu atakuponya unapomtumikia. Hawezi kukuacha uaibike. Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike nini? Milele. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu ni moja ya kupokea uponyaji kutoka kwa Bwana. Andiko ni Kutoka 23:25 nimeandika pale, Yohana 15:2. Lakini kuishi maisha matakatifu ni sehemu ya kupokea uponyaji kwa Mungu, kwa sababu kizuizi kikubwa ni ile hali ya kutokuwa na utakatifu ndani ya moyo. Kwa hiyo kuishi maisha matakatifu, unapojitakasa, unamwambia Mungu nitakase, nimesikia hiki, nimeona watu wanaongea vibaya, unaona hiki, hii ni sifa kwa kila mhubiri, awe mchungaji, awe ni askofu, awe ni nani, huwa tunanajisika. Cha kwanza, sifa ya kwanza ni kujitakasa. Sawa jamani? Kujiweka sawa. Umesikia mtu amefyatua tusi hapo, mwambie Mungu nitakase, mimi ni najisi. Umesikia watu kule, umeona mtu amevaa vibaya huko, umeona mtu sijui anafanya ya kufanya. Nataka nikwambie we, kila mwenye matumaini haya katika Yesu kujitakasa. Utakaso ni sehemu ya uponyaji kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo lingine, hiyo Kumbukumbu la Torati 7:12 hadi 15. Lakini kumwamini Mungu na neno lake. Mwaminini Mungu na neno lake. Mwamini Mungu na neno lake. Mwamini Mungu na neno lake. Neno hili limebeba majawabu yetu. Neno la Mungu limebeba majibu yako, majibu ya vizazi vyako, majibu ya kila kitu, kila sumbufu. Ndio maana Biblia inasema aliponya magonjwa na madhaifu ya kila aina. Sasa kuna jambo gani la kumshinda Mungu? Kuna jambo gani la kumshinda Mungu? Naomba tuweze kusimama. Dakika zangu chache hizi tukaweze kufanya maombi. Naomba tusimame. Muamini Mungu. Kumwamini Mungu kuwa anaweza. Yote yanawezekana kwake yeye afanyeje? Aaminie. Ukiamini Mungu ni mponyaji. Ukiamini hata sasa unaponywa. Ukiamini dakika chache Bwana ataingilia kati. Masaa haya haya naomba praise team pita hapa mbele. Ukimwamini Mungu anaweza yote. Unaweza yote, ataingilia kati sasa hivi. Sio muda mrefu.
Simtilie shaka Mungu. Mungu ni mponyaji mkuu.